Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na yeye, unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave ama ulikuwa unangojea nisave aje?
Mhm.
Nimekuwaga nikishuku madhe.
Mhm.
Day fulani nimeleti mboka kuja kuingia kwa ploti.
Mhm. Mhm.
Ai, nampata akizurura hadi nauliza kwani kwanza nilikuwaga nadhani ni mchawi, kwanza ningempiga kuni, sawa?
Nani alikuwa anazurura?
Si ni mokoro, ati sasa na ndo mokoro. Sikia nilimpataga ilikuwaga hata ni kitu almost saa 7 hivyo. Nile nimeingia kwa ploti, ai, shindo kwani huku kuna devil worshiping nini, huku kuna mtu anazurura nikani night runner nini.
Mm. Mm.
Kusorora sorora si hadi nimeshachukua hivi kimti nijua kwani huyu night runner anataka nini kwa ploti.
Mhm.
Kwenda kufika imagine napata ni umadhi.
Ukanipata wapi wewe? Eh?
So unataka kukataa? Unataka kukataa?
Ati nakwambianga huyu asikiangi wewe.
Unataka kukataa? Ona, ona huyu anani.
Sasa
Niue.
Nakwambianga
unamchapia nini?
Niue.
Mam tulia, mam
Nipige.
nakwambianga huyu.
tulia.
Niue.
Unamchapia nini?
Mam tulia.
Mbona ati ukaniona?
Unamchapia nini?
Mimi ukaniona?
Mam tulia.
Si ni wewe?
Mam
Mimi
Sasa unataka kukataa juu mbele ya watu.
tulia.
usiku.
Nani nilimpataga hiyo siku? Si ni wewe?
Wewe sinakwambia.
Si ni wewe?
Mam tulia, mam achana
Acha na yeye.
Wewe
Mam achana yeye.
Sasa simamu
Ati sasa
kwapita.
ukipatikana na makosa ujue ni wewe.
unaona vile anakach, unaona vile anakach nikimpata, anajua ni ukweli sasa tunabonga, sawa?
Eh.
Anajua ni ukweli. Nilimpata vizuri sana huyu.
Mimi ukanipata.
Wana kuaga ni mokoro wangu, lakini anaweza kuambia wana kuaga mchawi. Huyu ni mchawi.
Ah, wewe cheki usiongeleshe mamangu hivyo, ati mamangu
Oh, nini? Nini?
Nakwambia usiwache sana wewe.
ni mchawi. Eh?
Najua
Mamangu ni mchawi, unaita mamangu mchawi.
Na si ndio akiwa
Eh? Unaita mamangu mchawi.
nakwambia
alionekana ama ni
Unaona? Unaona? Unaona?
Unaita mamangu mchawi.
Unaona?
wewe.
Unaona mchawi na mtoto wake anataka kunipiga.
Na nimekwambia
na
Unaita mamangu mchawi.
mimi.
wanasikia vibaya kusikia hivyo kwa nini?
Unaita mamangu mchawi.
Na watu wa familia wanajua.
Hapana.
Eh?
Ilibidi unaona?
Unaita mamangu mchawi.
Sasa mimi ilibidi ingaje? Mimi ilibidi tu nimetulia. Hii ngori isifikie nimeikanyagia. Sasa unaona hadi nikaa ameshikia huyu bro wangu, sijui ni bro ama ni nani domba. Amemshikia juu, sasa itakuwaje unalala mokoro? Huu ndo maana nikaa kuna vitu ana worship juu hakuna vile ati utaniambia wewe kwani huna akili?
We ukaniona wapi wewe?
Wewe acha kuongelesha mkoro hivyo wewe.
Eh?
Ukaniona wapi? Eh?
Ndio nilikupata sasa, angalia hadi umekorogea bro hadi ajielewi analala na madhe.
Wapi? Korogewa nini? Korogewa nini?
Hebu niambie ni nini?
Korogewa nini?
Wachana yeye.
Hizi ni uchawi. Itakuwaje wewe ukiwa na akili mzuri ati wewe unalala mkoro wako kaja kukorogea vitu? Na tunasikia zina connect juu huwezi lala na kijana wako. Huu ni mchawi.
Usite mkoro mchawi.
Na nimekwambia we
Usite mamangu mchawi.
Unaona vile inawauma? Ukweli inaumaga.
Mbona mnaumwa?
Ha?
Akiwa wewe si mbona unaumwa?
Ha?
huyu kijana nakwambia sijui venye anafikirianga huyu.
Unaona kiwa hujafanya kitu hufai kuumwa, unafaa kunyamaza.
Anaona mambo zake huko nje, unakuja kusema ni mimi. Mi usiku.
Ni kwanza mnatuaibisha.
Alafu akaenda wapi? Alienda wapi?
Sikia, unaona vile nilimfikia kugutuka hivi akapata ni mimi.
Mm.
Alikimbia hata
Wewe unatumia vitu zako unakunywa na huko alafu unakuja usiku unaona kuna mamangu. Ulimuona wapi?
mimi nilikuwa nimetoka kazi.
Kwani ukumpiga picha, si ungempiga picha.
Utapigaje moko? Kwanza hata picha sijui kama inaweza chukua mchawi usiku, atapotea.
Hakuwa na nguo.
Alikuwaga amepiga kidress kingine kinakaa hata siwezi kuambia hata kinakaa aje.
Umewahi niona na hiyo kidresi unasema? Eh?
Si unasikia ako nayo, ako nayo.
Kidresi we gani? Hebu sema ni gani?
Na ni wewe kwanza, wewe umeshika bro.
Eh?
Hiyo ni kitu nimejua.
Wewe na ndivyo maana nakwambianga uoe ujue bibi ni kusema aje.
Kwa hivyo niletee bibi yangu mama kaa wewe.
Eh.
Mimi siwezi letea bibi yangu mama kaa wewe. Mwenye unaniaibisha sasa, imagine ningekuwa na bibi yangu sasa ingekuwa ni nini hiyo?
Wewe.
Hiyo ingekuwa ni nini?
Mimi si mama yako, si ndivyo umesema? Mimi si mama yako.
Yaani na una huyu bro ana akili.
No, usinipoint tena wewe.
Mtafanya?
Usinipoint tena.
Hebu imagine wewe unaweza hadi mahali pusi yenye ilikuzaa mahali unapitia hadi tena unarudi unaanza kudinyana. Akili kweli inafanya hapo.
Oya.
We.
By the way, how comes unalala na mama yako
Usiniongeleshe hivyo.
Hebu imagine.
alikuzaa na kwenye alikuzalia ndiko unaenda kukurania?
Hebu imagine.
Oh.
Mimi hata huwa nashuku ni vitu walikorogeanga mzae wakamtuma ndo maana mi na mi nikijua hivi ukweli. Kwa hiyo ni nyinyi mlituma mzae. Nyi wote mtamfuata mmoja kwa moja kwa moja.
Hapana, huyo mzee wangu nilikuwa nimempenda sana, siwezi fanya kitu kama hiyo.
Na mbona ulimtuma kama ulikuwaga
Na watu wa familia wanajua yeye
Mi nilinyamaziaga juu sikuwaga nataka ati hii iende sana, lakini sasa unaona hadi imeenda next and hadi sasa amechukua kijana yake badala ati aende atafute msee huko nje, sasa ni ati na bro. Sasa unaona sasa imeenda next in mahali sasa iwezi pita, sasa itabidi sasa hii ikuwe ni ngori ya familia wanisaidie juu sasa mi nikiwa peke yangu sitaweza, si unaona?
Mm. Mm.
Sasa mi nataka sasa ni juu kweli, mi hata wakiniambia sasa hii ninyamazie sinyamazie, juu sasa nimempata kwa ngori mingi.
Umeshindwa kunyamazia.
Sasa mi imefika mwisho hivyo tu, acha tu mi nimwanike tu, lakini tu ile peace tu ikue, si unaona?
Umeona sasa utuanishe mama yako kabisa. Mm.
Hivyo sasa mi nimefika mwisho
Yaani uko sure ulimuona usiku?
vizuri vizuri, hadi ukapataga the next day kuni approach hivi, anaogopa hata kunikaribia.
Unatumia vitu zako, alafu unakuja unaanza kusema tumeona mamangu usiku.
Sikutumia.
Unakunywa na huko unasema umeona mamangu usiku.
Hakuna mi hukunywaga, lakini mbona sijaiona hizo, mbona mi sionangi kwa nilikuja, wewe unaweza ekelea mokoro wako ngori au huwezi mwekelea?
Kwa nini mbona hiyo siku kaona?
Ungeniita hiyo siku.
Ungeitana, eh.
Hmm?
Hakuna.
Ungemchapa kama eh.
Ungejua ni mama yako ako nje, si ungeniita?
Unajua mi nilikuwaga nimpige, sasa vile nilienda kumpiga nikapata hata si ni mokoro wangu, si unaona hiyo show eh?
Ukaona nini? Ukaona nini? Wewe unatumia vitu zako unaona mama, unaona image ya mkoro wako mahali.
Kumuuliza rada mokoro, sasa ni hiyo sasa amenigutuka, si ndo sasa akatokanga mbio. Unajua mi kwanza hapo nilishikwa na depression, akatokanga hata mi sijuangi kwenye aliendaga
Alitoka mbio akaenda wapi? So uliona ni kama upepo imepeperuka alafu akapotea.
hadi yani hata hawa wachawi sijui wanatumiaga nini,
Hapana, umesikia? Anatumia vitu zake, anatumia vitu zake.
Vitu gani anatumia vitu gani?
Vitu za huyu ni mlevi, mlevi chakali, mlevi.
hata ukaa na kunywa mi sijai
Wewe unatumia madawa za kulevya.
Pombe
kunywa hata ni
Wewe ulipotea,
iwezi. Sasa unajua hati kama hiyo siku alikuwa amelewa.
hata si nimekuambia nilikuwaga nimetoka job, mi mwenyewe nilikuwaga nimetoka job, na nikiwa job siwezi tumia kitu yoyote, si unaona?
Mm. Hata sasa hivi hujatumia na tulikuwa tumeongea na yeye asubuhi na nimepatana na yeye saa 11.
Imagine. Na si umenipata vile nilikuwaga na stress.
Mm.
Sasa unaona ni kwa nini ni sikuwaga ati nashuku kwa bure.
Mm.
Sasa nimejua ukweli. Hawa watu mimi sijui wanatumiaga nini. Yaani huyu ni madhe wangu lakini ni mchawi kuruka.
We.
Usite mamangu mchawi.
Na hii kitu itafikia familia. Unajua hata huyu hata huyu mkoro wangu, hata huyu si mkoro wangu, huyu bwana huyu bibi ya huyu.
Mhm. Mhm.
Huyo.
Unaona hata kwao tukienda hivi hivi ushago apendwi na watu wa familia, hawasikizanagi kabisa totally.
Hasikizanangi na watu wa familia hata kidogo.
Hata ndo maana anakaaga huku juu haezi enda huku. Hata akienda huku anashindwa ataenda kulala wapi eh?
Mhm.
Mzee alikufa, yeye alikujanga akaleta uchawi huku Nairobi. Sasa unaona hata huwezi mpeleka hadi ushago, hata yeye mwenyewe hata hawezi kumbuka.
Mara ya mwisho kwenda ushago ilikuwa lini?
Muulize, hata hawezi kumbuka juu ya vitu zenye anajua.
Mbona uendangi ushago? Nini ulifanyana na wazazi wako?
Hapana, naendanga hata walikuwa wamesema atakuja kuangalia mtoto juu ni mgonjwa.
Ulize. Sasa waambia wasikuja, tutakuja. Hivyo tu waambia wasikuja, si tutakuja next weekend. Juu hii kitu lazima sasa, hata kama uendangi nyumbani utaenda cha lazima, si ndio? Juu sasa hii imefika mwisho, hii imeenda sana, imeenda sana. Juu mimi hakuna vile ati mkoro wangu atalala bro, nimempata kwa makosa mingi.
Mhm.
Hata watu wako, unajua hadi ni kitu hata nikiweza ambia hata bila evidence, nikiambia watu wa familia hawatakataa.
Mhm.
Juu kitu wa kwanza, hebu jiulize, mbona asikizanagi na watu wa familia? So hapo kuna maswali mingi, hapo kuna maswali mingi sana. Na hata familia hadi nikibonga na mango ile tu mnabonganga chini ya maji, wanaambianga mamako si mtu mzuri na si ati hatumpendi, si unaona?
Mhm. Mhm.
Lakini juu ni mamangu, sasa mimi nanyamazia hizo vitu zote, siwezi chukia mkoro wangu.
Mhm.
Lakini sasa unaona imefika mwisho, mimi mwenyewe nimejipruvia, nimeona kila kitu, nimempata kwa makosa mingi, sasa hii imekuwa proof tosha.
Mhm.
Oh, unaendanga huko unaongea na wao stori zangu, si ndio? Unawaambia mi venye natokaga nje hivyo sijui nikiwa nimevaa manguo gani, si ndio?
Lazima tuongee. Sikia, unaona hiyo uchawi, hiyo nilikanyagia, lakini si unaona sasa hata ukiongea na watu wa kwenu kuna ile design hata unaweza uliza ango ule
Mhm. Huyu sasa mwenye unaongea na yeye ni mama yake. Shosho yako sasa.
na maango huko hivyo, saa ingine unaweza patana na wale maango wako mko through, unauliza kwani shida inakuwaga wapi, amsikizanagi na mamangu, simu natupenda kaa watoto.
Mm.
Sasa wao wananiambia siku moja nitakuja kujua ni kwa nini. Si unaona? Na nimempata kwa ngori ya uchawi.
Mm.
Sasa si unaona vitu kaa hizo ndo zinaweza kuwa zinafanya hadi
Ati wanakuambia siku moja utakuja kujua ukweli.
wananiambiaga tu hivyo, siku moja tu wewe mwenyewe utakuja kujijulia ukweli.
Okay.
Si hataki tu kuambie ikanikaa tunakukosanisha na familia yako, sawa?
Mhm. Mhm.
Lakini nyinyi mko welcome nyumbani, si unaona?
Mm.
Lakini mbona yaendangi huko? Hebu jiulize.
Na watu hawezi kuchukia ati bure, si unaona?
Mm.
Sasa unaona sasa tumepata hizi shit zote hadi hizi, hadi unaweza pata wewe alikuwaga analala na mauncle zangu ndo maana hata malala.
Umeanza zako tena. Umeanza.
Kwanza hii ni ukweli.
Eh?
Juu mbona uendangi nyumbani?
Eh, na mbona kila mtu anamwambia utakuja kujua ukweli siku moja.
Eh.
Juu ya hiyo mdomo yako. Unakuanga na mdomo sana wewe.
Mdomo si mdomo ni hata inakaa nikaa naogopaga kuenda huko juu kuna watu walikuwaga anafanya hadi si unaona
Eh? Sijawahi
Mm.
vitu kaa hizo ndo mbaya. Yaani huyu mtu hata nikaa kona maroho za kiushaitani.
hizo vitu ulijulia wapi huyo hajajua?
Mimi
Eh?
huyu hawezi jua, umemkorogea vitu, umemkorogea
Mbona wewe unajua hizo matakataka sijui ni gani?
Nimekorogewa nini? Nimekorogewa nini?
mimi sijui ulipewa nini, hakuna kitu mtafanya.
Na usiniongeleshe ushit na uko kwangu. Uko kwangu.
Hata huku tu nimemwambia naweza kuchoma na tuwe na mimi niende
Usiwe unakuja huku.
Asichome.
huku, sitawahi kuja huku, huku sitawahi kuja hata mimi hatawahi patana after tumepatana next weekend hivyo.
Usiwe unakuja. Tupatanange huko. Hmm? Mtoto hana adabu.
Mi sitaki nikuwe na adabu ati na nibebe aibu. Wacha mi nikuwe careless na amani ikuwe sawa. Kuanzia leo simekwambia sasa umepata bwana, mi si wenu.
Na nimekwambia usiniambie hivyo tena. Eh?
Sima
Si nilikwambia babako aliaga? Ni bwana mwingine mgani unaniambia?
ni wewe ulimmaliza kwanza, alifanyaga nini siku ya mwisho?
Eh? Si aligonjeka, nimekwambia vizuri aligonjeka, alianzia kama huyu. Wewe na usinikumbushe babako wewe.
Kwa hivyo pia unataka kumpeleka huyu bwanako pia ummalize bwana wa pili kama iko hivyo.
Na usiambie ati bwanake.
Sasa si ametuambia baba yetu sasa alikufaga hivyo kifuani ni nini akaenda.
Kifua. Mm.
Sasa na yusi analia sijui kifuani ni nini.
Kifua. Mm.
Kumaanisha hata yeye anaenda ni kani ma sacrifice mama yetu anafanya.
We, mimi naniambia hivyo?
Iko hivyo. Kwa nini sasa kaa unachukua bro ni nini hawezi funguka akili ati uko na yeye na hata hawezi realize.
Umemfunga? Hmm?
Umemfunga, umemfunga nini?
Labda ni wewe umemfunga. Juu hizo takataka unasema sijui sielewi, sijui usiku, sijui nini, ni wewe unajua.
Unajua kila kitu, unajua kila kitu kenye inaendelea, unajua.
Ha?
Huwa anajua.
Mam, mbona uko na mambo na uchawi? Na kila mtu home anasema huyu akiuliza mambo na mbona uongeangi na watu wa familia wanasema watakuja kujua.
Eh. Mm.
Unaona huyu? Unaona venye anakwambia hivyo ndivyo anaendanga kusema nyumbani.
Imagine.
Hebu niambie
Sasa ameniambia juu ya makasiriko. Juu ya penye amekupata na nini ya pili.
Eh, sasa hii mimi nimefika mwisho.
Mimi hata sikuwa najua hiyo ya uchawi, hata nimesikilia hapa.
Mm.
Sikuwa najua.
Ni hadi anafanya vitu zingine hata zinaanza kutoka kaa sifai kuongea.
Ha?
Si unaona juu ya hii aibu yote amenieka hapa. Sasa imagine za kuanzia leo watu huku nje wako wamejaa. Sasa hebu niambia sasa hii itakuwaga ni aibu gani? Hati kusikiaga na vile watu wanatuheshimu huku sasa waanze kusikia. Kuna mtu atai tu respect kweli?
Watakosa respect kwenu sasa.
Kabisa kabisa kabisa.
Mm.
Sasa mimi ndo maana nimewaambiaje next weekend tupatane, tumalize hii ngori kinyumba hivyo iishe hivyo. Mi sitaki kuwa na familia na kuanzia leo mi
Na nimekwambia stori zangu usiwe unaongea. Umesikia? Kitu ukiniona nimefanya, ebu nyamaza.
nawaambia kila kitu. Sasa niko na evidence, niko na evidence.
Nimekwambia ni mimi mama yako na hutawahi ona mama mwingine kama mimi.
Wewe si mamangu, unaona bro,
Umesikia? Na saa hii ni mimi mama yako na ni mimi baba yako.
wewe si mamangu, wewe si mamangu, wewe si mamangu, wewe si mamangu, na sitawahi
Kwa hivyo mi si mama yako. Mi si mama yako. Usiwahi niita. Niseme hivyo?
Bana, mama usiseme hivyo.
sema mi siogopi, siogopi.
Mama usiseme hivyo.
Labda hiyo mwenye anaweza ogopa ni bwanako, mi siwezi ogopa.
Niseme usiwahi niita mama. Hmm?
Mi hata sitawahi kuita.
Na nimekwambia usi bwanangu, usiwe unaniambia hivyo. Umesikia?
Kama mnadinyana ni kumaanisha
Tunadinyana na mkuu.
Na si kondamu ilikuwa inatumiwa na nani?
nini? Nini?
Achana hiyo.
Achana na hiyo, kwani sisi ni
Achana hiyo.
Si nakwambia huyu
wajinga?
Achana hiyo.
aoshangi nyumba.
Imetoka wapi?
Si nimekwambia
Imetoka wapi?
Achana.
Na si umetoka kusema
aoshangi nyumba?
Hakuna.
Hmm?
umekuja kufua. Kwani huwezi kuoshea nyumba?
Kwani ukifua uoshangi nyumba?
Eh.
Ninakujanga kufua, kuosha vyombo.
Unamaliza kufua, unaosha nyumba na hiyo maji.
Eh.
Alafu
Unajua sijaosha nyumba sasa nilikuwa nataka nioshe nyumba.
kuosha nyumba ilikuwa pale kwa kitanda.
Nitoe takataka, nitoe takataka zote
Sasa unaona
Eh.
ziko chini.
vile hadi hadi sasa niko na familia.
Eh?
Aibu tupu tupu, hata hii yangu si familia, hata sijui mimi nilitokaga wapi nikakuja kujipata na familia kama hii. Hata heri ningekuwaga naishi mbali kabisa huko tangesta wai waona.
Ungekuwa umeishi mbali ungekuja huku na sijui ni nini unakujianga huku.
Oh, ndo mpatange chance ya kukaa poa na amani.
Eh?
Niende mbali ndo hasa muishi poa, mkuwe na freedom ya kukulana.
Mbona huwezi ambia brother yako unakuja?
Sasa unasikia anaitikia.
Huwezi mpigia simu mwambie nikukuja unakuja.
Anampigia kwa nini? Kwani yeye ni mtoto aseme?
Nimpigia
Na angekupata hayuko.
Si ni sawa, si tungerudi.
eh, tungepata yuko tungerudi
Lakini nimekuambia wacha kujifanya umesahau. Tumekwambia tumepigiwa simu. Amepigiwa simu akaambiwa ulitoka ukaenda kwa brother yako.
kwa bradhako.
Eh.
Na nguo mahali uliacha hata ni wamama huko nje wanaziangalia zisikuliwe huko ama ziibiwe.
By the way, hata kuna manguo umeambiwa hapo uchukue uwekelee hapo kwa kava kwa mlango.
Imagine
Zako zenye uliacha ukiwa umefua. Alafu unakuja kufua huku, unakuja kufuliwa.
hati sasa ndo madhi.
Sasa mtoto akiniambia sikii vizuri, nifanye nini?
Unakuja sasa kufuliwa huko. Ukakuja kumsikiza vizuri, juu wako anasikia vizuri.
Hmm? Nakuja kuangalia mtoto.
Ukakuja kumsikiza vizuri.
Eh.
Hapana, ameniambia sikii vizuri.
Ukajua ni wewe daktari wa
Mi hata nikawachanisha kila
Niwe daktari.
kutuliza kifua.
Nikakuja.
Alikuwa amekuja kunipea dawa. Kwa nini hamuelewi?
Wewe ni mtoto, unafunguliwa mdomo unawekwa.
Kwa nini hamuelewi? Alikuwa ameniletea chakula.
Nini nakuuliza, ulikuja unafunguliwa mdomo uwekwe.
Kama hata sina uwezo wa kujipikia, alikuwa mama alikuwa amekuja kuniangalia.
Aya, hana uwezo.
Sasa mimi hata angenipigia niambie.
Sawa.
Sasa wewe nakupigia nikuambie nini?
Hana uwezo. Kwa watu wote ameangalia, ameona ni mama yake tu.
Nakupigia nikuambie nini?
Mama.
Yeye ndio karibu na mimi, yeye ni mzazi.
Hakuna mtu mwingine isipokuwa mama yake.
Na kwani huyu hawezi kuja
Na next time
Mamangu
kumsaidia?
Ako mbali.
mi kwenye nilikuwa hata
huyu kinyagarika hata hawezi sema
Mtu mwenye
angenipigia.
akikuja.
umesave babe ndiye anakuja.
Si unasikia? Mi hata kwenye nilikuwa sasa wangeniambia ati yako hiyo, mi singi ningeomba off kazi, nikuja nimshughulikie.
Juu ni brother yako.
Juu ni bro wangu. Lakini sasa si unaona yeye alikuja chini ya maji, wanakuja kujifunika blanketi huko ati wanatufala ati nini. Kumbe ni shughuli wamekuwaga wanaendeleza masiku, si siku ya kwanza leo. Hebu sasa ni
Alafu anakuambia ati dawa, lakini ukimwambia atoe dawa zenye anasema atoi, na mnasema ni dawa.
atoi atoi. Na mtu ni mgonjwa
Hata hizo dawa.
Nakwambia dawa ziko hapa.
atoi.
Na si utoe.
Uko wapi?
Ndio.
Nitatoa.
Ukitoa tuna delete everything hapa kwa hii kamera.
Si unaona hata vile ameshtuka.
Hapana, hata nataka niosha, nikiinama huku chini nikiosha nitatoa hizo dawa. Eh?
Mbona si iname ziko hapa hii ndo hapa inama utoe mahali
Na si iname.
Nakwambia dawa ni mimi nitatoa pole pole tu, lakini hizo dawa si
unatoa.
Si pole pole.
ulikuwa umekunywa jana? Mtoto asikii vizuri, na wewe umetuma huyu hadi pressure yake ikuje juu wewe.
Ikuje hata ikuje hata zipande hadi chumvi na sukari zote zipande, mi sishtuki. Kaa hii ndo aibu mnaniletea.
Yaani unachukulia mtoto wa almost 20 something.
Hebu imagine.
Unasema ni mtoto, unakuja tikupe dawa. Unamfunua mdomo ama unamfunua wapi?
Nakwambia si wewe ulikuwa unaumwa na kichwa na nikakuja nikakupea madawa hadi wewe. Eh?
Ilikuwa galini lakini huku unashindanga kila siku hata kaa si mgonjwa. Sasa usijitetee na ugonjwa.
Kuna siku ulikuwa unaumwa na kichwa?
Mi nishaumwa na kichwa sikatai.
Na nilikuja, si nilikuja?
Lakini hata before akuje mi alipataga nishashughulikiwa na mabeshte, si unaona?
Mbona nisikuja kwa huyu?
Lakini si ndo hata mi nashindwa, kwani yeye ana mangafu.
Kwani huyu anaanga mabeste?
Kama sina nguvu hata ya kutoka kwa kitanda.
Mi huku nipigie ukaniambia umekuwa mgonjwa.
Ungenisaidia. Ungenisaidia.
Unaweza kataa kusaidia bro wako hata
Hauwezi kosa kumsaidia.
Hadi credit
huwezi kataa.
Ungenisaidia.
hakuwa.
Unasikia vile anaongea juu alikuwaga na deal. Hii ni kitu walikuwaga wameplan, wameanzia kuplan kutoka tenesi. Unaona hii si kitu imeanzia saa hii. Na ukiona imefika next end hadi na kutafuta. Hii ni kitu imenisumbua. Hii ni kitu imenisumbua. Si leo.
Anasema hivyo.
Nakujua nakusubuanga wewe juu utakagi kuniona na yeye.
Juu mi
Nikimbaia kiatu ni vibaya, nikimbaia nini ni vibaya.
sasa anamubaianga si atubai.
Unatakaga aje?
Mi hajaini baia.
Anambaia kwa nini?
Na huyu ni mwanaume hata anaweza jitafutia, sawa?
Kwani wewe mbona asiende kutafuta hata yeye?
Ya hata si amewekwa na bibi yake. Amewekwa, sasa ataendaje na amewekwa, yeye ako zero grazing.
We.
Wewe utaenda aje?
Si nimekwambia hiyo mdomo yako wewe?
Hakuna mambo na mdomo hapa, tunaongea ukweli. Naongea ukweli. Mbona hata kama mimi nimewaambia mimi sitaki kuwa na mama kuanzia leo.
Wewe utajua mimi ni mamako, utanipea heshima.
Kama mama ndo hao wanatuaibisha hivyo mahali kila mahali, hata siwezi tembea saa hii, hata nashindwa saa hii nitatoka niende wapi na hii aibu yote. Hizi ndo aibu mnatuletea hapa. Familia yetu itaisonga lini? Si tu imekuwa tu ni generation ya laana. Unatuharibia generation hadi tutakasiwa.
Kenya naweza kukwambia wachana na yeye. Hebu tuingie kwa hii simu yake. Masaa naona yangu inasonga kabisa. Kabisa.
Mimi nasikia tu ameniudhi.
So before uende kwa kina shosho, uncle, auntie, tuingie kwa hii simu. Mi niende in case wanataka evidence yote yenye tulipata kwa kenye venye tunafanyanga sisi mkitutafuta waweze kuona kwa hii kamera.
Hivyo. Hivyo mi siku ati naekelea mtu na niko na chuki.
Yeah, awekelei mtu.
Hii ni kitu iko.
Amesema anaenda na sasa siwezi mforce asiende.
Hii lazima iwafikie, hii lazima itawafikia juu imefika mwisho sasa. Mi niko mwisho kabisa, haiwezi pita hapo. Hii ni aibu, ametuaibisha. Mi kwanza mimi hadi hata nashindwa nitatokea aje, hata nashindwa nitaenda kuanzia wapi niwaambie ati mamangu alikuwa ati na bro kwa kitanda.
How?
Hata nashindwa sasa nitaanza.
Utaanza wapi?
Hata nikaenda niwaekee video hivi kwa TV wajiangalilie juu mi hata sitakuwa na hiyo nguvu ya kuwaelezea, si unaona?
Ajiangalilie.
Mi kwanza mi nasikia wao wameniibisha yangu yote kabisa totally, na vile unaona huyu mokoro mi namuheshimu, mi huwa namuheshimu, nampatia na sacrifice a lot ndo yeye apate. Hebu imagine sasa hiyo ndo shukrani yenye anaweza nipatia after all.
So wachana yeye, niwekee password. Tusanitize simu guys.